Halo.
Eh, yes, nzuri sana.
Habari ya asubuhi. Naongea na Jeff kutoka Siaya.
Eh, unaongea na Jeff.
Habari ya Siaya, Jeff.
Uko salama sana.
Umesema kwamba uko na mpenzi wako anaitwa nani?
Anaitwa Shanik.
Anaitwa Shanik.
Eh,
Unasema kwamba unataka kujua kama anakupenda ama anakucheza.
eh.
Shanik pia yuko upande wa Siaya.
Ah, ye yuko Homa Bay.
Kwani mlikutaniana Homa Bay ama mlikutaniana Siaya kababa?
Tulikutana Kisumu.
Hey.
Eh,
Hey, wewe uko Homa Bay.
Kaunti tatu.
Kwani ulikuwa unafanya nini Kisumu ndo ukakutana na Shanik?
parents wangu wanaishi Kisumu
Kwa hivyo ulikuwa umeenda
Okay.
ya kazi.
kutembelea baba Kisumu.
Eh,
Ehe, na Shanik na yeye.
walikuwa wanauza manguo.
Okay.
Manguo karibu na pale babako anaishi.
Eh,
So katika ile hali ya kutembea tembea hapa na pale kupiga raundi ukaona duka la nguo.
eh, eh.
Ehe, ulipoona duka la nguo
Nikaamua tu nikaenda, ndio alikuwa peke yake.
ukaingia ndani ama ulisimama tu nje ya duka?
Lazima tu hapo nje ya duka tu hapo.
Alafu uliposimama hapo nje,
Mi nikamsalimia, nikamuuliza jina yake, akaniambia.
Ndio.
Tukapiga tu story hapo, ndio nikamuuliza kama ako na mtu ama, na akaniambia sahi hana. Nikamwomba namba pia akanipatia hapo.
Ehe. Baada ya namba
Eh, namba tukaongea. Siku moja akakuja akanitembelea nyumbani mali naishi juu yeah.
Kisumu au sasa Siaya? So wakati alikuja kukutembelea kwako Siaya, alikuwa anatokea wapi? Homa Bay ama alikuwa anatokea Kisumu?
Alikuwa anatokea Kisumu.
Alikuwa anatokea Kisumu akakuja Siaya kwako nyumbani.
Eh, huku kwetu nyumbani ya.
Na hii ni baada ya nyinyi wawili kupeana namba za simu.
Eh, namba ya simu sasa tulikuwa tunaongea tu kwa simu.
So this is the first time unakutana indoors.
Eh, ilikuwa first time
So ikawa ni kwako ama kwenu?
kwangu mali kwangu sasa.
Kwako unaishi peke yako.
Eh, naishi peke yangu.
Akakuja, ilikuwa ni siku gani ya wiki?
Ilikuwa weekend Saturday.
Saturday. Alikuwa amekuja kulala ama alikuwa amekuja kuondoka?
Alikuja tu na kuondoka juu wazazi, alisema ametoka na wazazi wake watamuuliza mahali alikuwa angelala.
Kwani ana miaka mingapi mtoto?
Ako na 20.
Na wewe?
Mi niko na 22.
22 tayari una nyumba yako?
Eh, si Simba hiyo tu kujenga tu.
O Simba pale kwa boma yenu.
Eh, eh.
So alipokuja ulikuwa umemwandalia nini na nini na nini ndugu yangu? Siaya pale.
Nilimpikia tu samaki hapo na ugali akakula.
Kinywaji kilikuwepo labda?
Ugali ya white.
Kinywaji hapana, tu maji.
Ehe, mkamaliza.
Kala mkashiba.
Akashiba.
Ehe.
Tukatulia tu hapo kidogo
Ndio.
hadi around saa 10 ndo akasema juu mvua ilikuwa inakuja, akasema kama anaweza ondoka.
Kwa hivyo mlitulia tu mkapiga story, mkapiga story. Kulikuwa na entertainment yote labda?
Ehe. Eh, kulikuwa na music hapo tunasikiza tu.
Mtoto akaenda mtaani.
Eh, akarudi Kisumu.
Ah, alafu so hiyo story ni hivyo tu, aliwahi kurudi tena Siaya?
Eh, eh, sasa tulikwenda Kisumu sasa.
Oh, wewe ukakutana naye Kisumu sasa tena mara ya pili.
Eh, mara ya pili tukakwenda Kisumu juu nilikuja kwa wazazi wangu wa huku Kisumu.
So ilikuwa ni indoor meeting in Kisumu ama ilikuwa ni outdoor meeting in Kisumu?
Okay, tulikutana outdoor,
Eneo gani la Kisumu hilo?
tulikuwa tu town hapo sports ground hapo.
Mulikaa tu mahali chini kwa benchi, kwa mawe ama mlisimama kwa barabara ama ilikuwaje?
Ah, sports ground hapo kuna mahali watu hukaa wana relax tu, mahali watu wanatulia tu.
Jobless corner. Okay, so far tuseme ya kwamba mmekutana, mmekutana tu, mmekutana tu, mmekutana tu, mmekutana tu.
Indoor, outdoor, indoor
Kando na kukutana kuna chochote?
Eh, kuna siku sasa hapa Kisumu niliomba rafiki yangu mwingine nyumba tukakutana indoor.
Okay.
Okay.
Eh,
Ehe, ehe.
tukafurahia tu.
Alafu kubla haza klama
Yes, ndio.
apparatus ilikuwepo.
Ndio. Yeah, ilikuwa.
Haya, meeting zingine zilifanyika tena after that?
Hazikufanyika kujua alienda nyumbani pia nikaenda Siaya, so hatujaonana almost a month.
Almost a month hamjawahi kuonana.
Ah, hatujaonana tena.
Kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa ni meeting ya mwisho.
Eh, ilikuwa meeting ya mwisho eh.
Okay. Inaonekana kwamba labda hakufurahia hiyo meeting ama ni vipi?
Eh.
Onekana hiyo chip
Mlifurahia kweli?
Alifurahia.
Kuna
Eh.
next time. Ya kuna pali unakosea.
mahali pale kwa ugali na spinach ilikuwa sawa na sukuma, sofa ilikuwa sawa.
Kuna pali.
Haya, shikilia simu tumtafute.
Eh.
Umesema anaitwa Sha?
Shanik.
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 Na sasa yuko Homa Bay.
Ako Homa Bay.
Kubla mara moja kwa nyumba ya beste.
Kwa Kenya best.
Unatumia nyumba za mabeste vibaya.
Hivyo ndo kuko si best pia natumia yako. Mambo ni kusaidiana.
Wewe ukiwa bachelor
Mambo. Nitumia, sisema sijatumia.
nyumba ya beste.
Haya, nitumia nyumba ya best sasa.
Na yako ilitumika?
Ishatumika pia. Ishatumika hata kuna wengine ningewataja majina huko katika industry.
Naam.
Lakini vile tusiwezi kuwataja majina. Ilitumika nyumba yangu ya Ngara.
Ah. Ilitumika sana.
Unachujwa kabisa. Unaenda kudozi kwa beste.
Na unatoka kwa nyumba yako. Yangu kweli ilitumika, sikatai, lakini sikumbuki kabisa.
Mimi nilitumia. Yangu ilitumika na pia za mabeste pia zitumika.
Yes. Hello.
Hello?
Shanik.
Yes.
Nyar Homa Bay.
Mm?
How are you, mami?
I'm fine.
Habari ya leo.
Niko poa.
Unaongea na Chairman Alex Mwakideu na Captain Emmanuel Mwashumbe na tunakupigia simu kutoka Radio 47.
Mm. Mm.
Kwani Shanik anashtuka? Kwani unashtuka mami Shanik?
Kwani umeshtuka mam?
Nashtuka.
Usishtuke. Hii ni Radio 47, hapa ndipo Homa Bay inashika.
Mm.
It is very simple Shanik, hatuna mambo mengi my dear.
Mm.
Tuko na promotion fulani inaendelea, si promotion per se, lakini kakitu kanaitwa lunch kwa boyfriend ama lunch kwa girlfriend.
Mm. Mm.
Umeelewa eh? So your boyfriend amesema kwamba this beautiful Thursday tukununulie ka lunch.
Mm. Mm.
Are you okay with that?
Eh, niko okay na
What do you want for lunch, my dear?
chips kuku.
Chips kuku
Oh, chips kuku.
Eh.
ya Wanyar Homa Bay.
Ene
Chips kuku, unajua tunapeana 5000 eh?
Mm.
Chips kuku 5000 si ni kidogo sana. How much is chips and kuku in Homa Bay?
Eh, ile chips ni kuku full.
Oh,
Nataka
oh, kuku full, kuku
kuku full.
mbili mbili.
full, kuku full. Mpige kuku full.
Do you want broiler or kienyeji, ma'am?
Eh, broiler moja, kienyeji moja.
Oh, do you want it wet fry, dry fry ama deep fried?
Oh, hiyo ni
Wet fry I think so.
wet fries, okay. Pilipili?
Pilipili kidogo kwa umbali.
Ah, that's okay, that's okay.
Oh, hiyo iko sawa kabisa.
Ah, sasa iko sawa.
Utaenda peke yako mam?
Nitaenda peke yangu.
Unataka kwenda peke yake, it's okay.
Hautaki boyfriend ajue umekula lunch?
Kama uko mbali,
Oh,
Ako wapi kwani?
acha tu nitajikulia tu peke yangu.
oh, chakula.
Nitamwambia nikishafika.
Okay, ako wapi lakini?
It's okay.
Si yako.
Wapi mami?
Kisumu.
Kisumu.
Mm.
Ameenda kufanya kazi huko?
Bado ni student tu.
Honest student.
Oh, ni student. Anasomea?
Lawyer.
Ni lawyer.
Wakili. Hey, si utatufunga, si mtatufunga sana yawa.
Mm. Hapana.
Ai.
Umesema sasa mambo yako ya kesi inashughulikiwa na boyfriend.
Mm.
Okay.
Anaitwa lawyer
Wakili beba.
Wakili Beb.
Beba, hapana, wewe acha bwana.
Hey, ya Wanyar Homa Bay. Hey, madam.
Ya bwana, haizi wakili nani hawa? Hey.
Ati wakili Beb.
Wakili?
Hivyo ndio nimejua, aliniambia hivi.
Hapana, wewe acha bwana. Anaitwa wakili nani?
Hani.
Wakili?
Ahadi.
Ani. Ya Homa Bay, hebu nikuulize.
Hey, wafani. Wafani.
Unampenda wakili kweli?
Eh,
Na mbona unamuonea haya kumtaja jina?
hiyo jina ndio naona iko comfortable kwangu.
Hapana yawa. Wewe onekana wewe uko na mambo zingine za kando kando.
Ai. Inaonekana uko na wakili lakini pia uko na daktari wewe.
Onekana uko na wakili na daktari tusa kuona.
Hakuna, hakuna.
Sasa basi, basi kama wakili babe, tunajua unamuitaga babe, anaitwa wakili nani? Majina ya kitambulisho.
But tumezoeana kuitana beba ni
Ni sawa, hiyo tunajua mnaitanaga babe, that one we know. Hata pia mimi
hadi kanizoe hadi nikazoea hivyo, nikasahau jina yake hata.
hata pia mimi na bibi yangu tunaitana babe, lakini huwezi kuniambia ati sasa ati kwa kitambulisho yake imeitwa babe, anaitwa wakili nani hawa? Hey, tukupeleke lunch tumalizane naye story, tupigie mwingine pia tumpatie lunch hawa. Hey!
Moga.
Eh?
Nani?
Morgan.
Morgan, wakili Morgan.
Wakili Morgan is the love of your life.
Sasa hiyo tu. Wakili Morgan. Hiyo jina ni nzuri lakini.
Yes, lawyer Morgan
Yeah. Judge, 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 please, this is Wakili Morgan.
from Homa Bay County, representing my client Shanik.
Shanik bwana. Judge, no, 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 no.
My client is also my girlfriend and my wife.
I beg. A baby and baby. Wakili Morgan. Kwa hivyo mnaishi na Morgan?
Pana kwa shule.
Oh, yuko shule. Kwani yuko shule wapi eh?
Mapema.
Yuko shule Maseno eh?
Mumekaa naye kwa muda gani kwani?
Miaka 10.
Toka hapa.
Achana na huyu Shanik bwana, unatu enjoy bwana, achana naye.
Garara yeye. Njoo unatufanya sisi mabenda.
Achana naye bwana. What's haya?
Yes.
Are you a lawyer?
No.
Are you a lawyer?
Are you in Maseno?
Speak with confidence. Are you a lawyer?
No.
Are you studying law in Maseno?
No.
What are you?
Who are you? Who the hell do you think you are?
I'm accountant.
You are a what? Professionally, professional.
Hey,
What are you?
hey, hey, nimechezwa.
Odemera?
Yes.
No, professionally, who are you?
What are you?
Me,
Yes.
Yes. What is your profession?
I am an accountant.
An accountant.
An accountant. What are you accounting if you cannot account?
You cannot account for your relationship and you're calling yourself an accountant.
An accountant, what baba?
Yes.
There's a problem somewhere, bwana, eh?
Yes.
Otherwise, mambo ni mangapi?
Say it in English.
Matatu.
In English.
In English, bwana.
Mambo ni matatu. First one.
Hanitaki,
No, second one.
Second.
hanipendi,
Third one.
The last one.
ananichukia.
Ah, that penzi vita.